Kwa takribani miaka 39 sasa tumekuwa tukitoa huduma za kifedha kwa wananchi wa Afrika Mashariki na Kati, na benki yetu imekuwa katika mstari wa mbele pamoja na kushinda tuzo za kimataifa katika nyanja mbalimbali zikiwemo tuzo ya kuwa benki bora duniani, lakini pia tuzo ya kuwa benki bora miongoni mwa taasisi za kifedha katika nchi ambazo tupo, tuzo ya kutoa huduma bora kwa wateja wake, tuzo ya ubunifu, tuzo ya utoaji huduma za kifedha kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, tuzo ya huduma ya uwakala na nyinginezo. Hivi karibuni benki ya Equity imetangazwa kuwa ya tano duniani kuwa na brand au jina bora duniani. Ndugu mgeni rasmi, katika tafiti zetu tulipopata taarifa kwamba tunahitaji kuwepo Kahama, tumegundua kwamba wilaya ya Kahama ambayo ipo mkoani Shinyanga ikiwa na mashauri tatu ambazo ni Kahama mjini, Ushetu na Msalala, ina malengo ya kibiashara yafuatayo, japokuwa inaweza yasiwe yote au yasiwe jumuishi. Namba moja, biashara zitokanazo na nchi jirani takribani ambazo ni tano, ikiwepo Rwanda, DRC Congo, Burundi, Uganda na hata Kenya. Namba mbili, kuongeza au kuangalia namna ya uboreshaji wa biashara ya madini yakiwepo dhahabu, nikel na madini mengineyo. Tatu, biashara ya kilimo yakiwepo mazao ya pamba, tobako, alizeti, choroko na mengineyo. Katika mpango mkakati wa Equity Bank wa miaka 5 tumejumuisha biashara ya madini, kilimo, ujasiriamali mdogo, wakati na mkubwa kwenye vipaumbele vyetu. Kwa kuangalia vyanzo vya uchumi wa Kahama, tunadiriki kusema kwamba mipango mikakati ya Kahama na ya benki ya Equity inaoana. Equity Bank ipo katika nchi 7 za Afrika Mashariki na Kati, ikiwepo nchi yetu ya Tanzania, Rwanda, DRC, Uganda, Sudani ya Kusini pamoja na kichanga chetu cha sasa hivi ambacho ni nchi ya Ethiopia. Kuwepo katika nchi hizi kunawapa wanakahama fursa ya kufanya biashara katika nchi jirani kupitia akaunti moja tu ya Equity Bank Kahama na kupata huduma na malipo kutoka nchi jirani pasipo na uhitaji wa kuwa na akaunti ya ziada. Naomba tupige makofi basi. Hawa mjalifurahia hilo. Ndugu mgeni rasmi, pia na wewe ni shahidi kuwa tayari tumeshaanza kazi katika mojawapo ya halmashauri ya Kahama. Naomba tusihitaji kwa sasa hivi kwa sababu bado ni work in progress, katika kudhihirisha kwamba tunachokisema hapa leo katika uboreshwaji wa maisha ya kila mwanakahama tunamaanisha na hatujali umbali wala hali zao. Hivi karibuni kama benki ya Equity Tanzania tuliweza kuzindua mradi na taasisi mbalimbali kwa ajili ya mikopo ya wakulima, tukiunga mkono serikali yetu pendwa katika kuhakikisha tunaipa nguvu sekta hii msingi katika ukuaji wa uchumi wetu na nchi yetu. Tuna makubaliano na taasisi mbalimbali ikiwepo Agricom, Yara na nyinginezo ili kuhakikisha kuwa wakulima wetu wanapata pembejeo kirahisi kwa gharama nafuu. Equity Bank Tanzania ipo mstari wa mbele kutoa huduma mbalimbali na za kifedha ikiwa pamoja na utunzaji wa fedha, akaunti za watoto, vikundi, mikopo mbalimbali, kama ya wakulima, ikiwepo kilimo biashara, wastaafu, wafanyabiashara, wafanyikazi, watumishi wa umma na nyingine nyingi. Akaunti zetu zote huwa kwa kawaida hazina makato ya mwisho wa mwezi. Ukiacha 100,000 ukasafiri miezi 7, utarudi utakuta 100,000 ipo pale pale. Na ikitokea kwamba Disemba imepita ndani ya ile miezi 7, basi utakuta tumekupa na gawio kwa sababu ulituachia mtaji ili tufanye biashara na tulizungusha na tukapata faida. Mmelifurahia hilo? Asante. Ni dhahiri kuwa ujio wa tawi la Equity Bank Kahama ni hatua muhimu sana katika utekelezaji wa mikakati yetu ya ukuzaji wa uchumi na kuahidi kuwa benki itatatua changamoto za wananchi wa Kahama na itaendelea kutoa elimu na fursa mbalimbali zinazotolewa na benki kwa wakazi wa Kahama au wanakahama. Pia nitoe wito kwa wanakahama kujiunga na benki yetu na kufurahia huduma zetu mbalimbali kama zilizotajwa hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, pia ni benki pekee yenye huduma nafuu na ya kisasa kidijitali. Hivi karibuni tumezindua kampeni yetu mpya ambayo ndio inapamba moto ya kidijitali tulioipa jina la Ishi Kisasa, Pesa ni Mzigo, ikiwa na lengo la kusisitiza matumizi ya huduma za kibenki kupitia njia ya kidijitali zinazoweza kumfanya mteja kupata huduma popote alipo, pia bila kuja benki. Pia tunatoa elimu ya fedha bure kama kawaida ya benki ya Equity, na elimu hii inahusisha kuweka amana, utunzaji wa fedha pamoja na mikopo nafuu. Hivyo hii ni fursa kwenu kwa sababu mtapata uwezo wa huduma za kifedha, ushauri na elimu bora.
Ujio wa benki hii kwa watu ambao ni wafanyabiashara, nadhani mnaelewa ninachomaanisha. Maana yake ni watu ambao wakikuamini unaweza ukakimbia mara 10, kwa sababu mtaji kwao sio issue. They have money. Hongereni sana. Lakini wateja walionao ni zaidi ya milioni 16. More than 16 million wateja wako nchi za Afrika Mashariki ikiwemo na Ethiopia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hii sio benki ndogo, it is a regional bank. Kwa hiyo tunafurahi sana sisi kama viongozi kwa ujio wenu, maana yake mmetuheshimisha Kahama. Mlikuwa na uwezo wa kwenda popote pengine, lakini mmeamua kuja Kahama. Na Kahama niwaambie tu ni mji wa kibiashara. Kahama tuna nusu ya eneo la mkoa wa Shinyanga, yani nusu liko Kahama. Lakini ukiwa ndani ya Kahama zaidi ya nusu ya eneo la wilaya liko Ushetu. Msiojua tuna ardhi kubwa sana ya kilimo, na mwaka huu tunakwenda kuzindua msimu wa kilimo, tutazindulia Ushetu mwezi ujao wa 6. Na tunachotamani nikijumuisha Ushetu, Msalala na hapa manispaa, yani mazao yote tunayozalisha, kama nilivyoambia kwamba sisi huu mji ni mji wa kibiashara, tunatamani tuwe na mzunguko angalau trilioni 1 iwe na zunguko, kwamba wakulima wetu wakiuza mazao, iwe pamba, iwe tumbaku, iwe alizeti, iwe nini, tunachotamani tuone trilioni 1 inazunguka ndani ya wilaya, ili watu wetu kwa maana ya business community iweze kuflourish, waweze kustawi. Sasa ili mfanyabiashara astawi na mkulima astawi, unahitaji linkage, kwa maana unahitaji sasa benki ikae katikati. Na uwepo wa benki maana yake inatupa muunganiko wa wadau wote katika sekta mbalimbali, iwe ni sekta ya kilimo, iwe ni sekta ya biashara, au iwe ni ile sekta ya kuongeza thamani.
Nimemwona mwakilishi wa mkurugenzi wa kampuni ya Komo hapa, ni one of the leading investor. Tunawashukuru sana na tunawapongeza. Asante sana kwa kuja. Sasa uwepo wenu Equity, sisi tunachohitaji na tunachoomba kwenu, tunahitaji mtusaidie wafanyabiashara wetu wakue, wana maono makubwa, msiwaone hivi. They have a lot to offer. Wakati mwingine wanashindwa, wanakwama kwa sababu ya ukosefu wa mitaji. Lakini kwa upande wa sekta ya kilimo, angalieni riba. Lakini pia najua nyinyi it is a commercial bank kwa usajili wenu, it is not an investment bank. Lakini angalieni namna ambavyo mnaweza mkalistructure facilities zenu za mikopo ili basi walau kama mkulima hawezi kurejesha mkopo wake ndani ya ule muda ambao pengine atakuwa shambani, mpe room ya kusubiri ili atakapovuna wewe upate na mkulima apate, lakini msimstress kwa sababu ya deni. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwenu kwamba ujio wenu Equity Bank, na kwa sababu uwezo mnao na mlipofika ofisini kwangu mlinihakikishia mbele ya kiongozi wangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mimi naamini mtayafanyia kazi yale ambayo umeahidi. Kwa hiyo ni dhahiri ujio wa tawi hili hapa Kahama linakwenda kufungua fursa mbalimbali ndani ya wilaya na nje ya wilaya. Na ndugu zangu, niwapongeze tena Equity Bank kwa hatua hii muhimu katika wilaya ya Kahama ambayo kama nilivyosema ni wilaya ambayo inakuwa kwa kasi sana. Uwepo wa benki utarahisisha kuwafikia wananchi waliokuwa wanapata changamoto za kupata huduma za kibenki. Na hili ningependa nilitolee ufafanuzi. Tuna watu ambao tumewanyima fursa. Nasema tumewanyima fursa kwa sababu hawapo kwenye mzunguko wa fedha. Yaani hawajaingizwa kwenye mzunguko wa fedha, lakini wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe, pamoja na kwamba mna matawi machache ya hizi huduma za kifedha za kidigitali, ongezeni wigo. Na mimi ningetamani kwa kata ambazo tunazo Kahama, tuna kata 58 na kata takribani 38 ziko vijijini katika halmashauri ya Msalala pamoja na Ushetu, lakini ndani ya manispaa ya Kahama tunazo pia kata chache ambazo na zenyewe ziko pembezoni. Kwa sasa mimi ningetamani walau kila kata tuwe na huduma za kifedha. Kwa hiyo hili naliacha kwenu, najua mtalifanyia kazi, mnaweza mkafanya assessment zenu ili watu wengi waweze kupata huduma za kibenki ndani ya wilaya hii. Wilaya ya Kahama kwenye mkoa wetu wa Shinyanga kuna wakazi wengi, wengine wafanyabiashara kama nilivyosema, wanatamani kupata elimu ya uwekezaji, kuwekeza katika amana, lakini pamoja na utunzaji wa fedha pamoja na mikopo nafuu. Kwa hiyo muone umuhimu wa kuwapatia na kuwajengea uwezo ili waweze kutoa tija inayostahili. Na mimi niwaambie tu, kwa sensa ya mwaka 2012 ambayo ni miaka 10 iliyopita, wilaya hii ilikuwa na wakazi takriban 803,000. Lakini kwa makadirio, japo mwaka huu tutaendesha zoezi la sensa Oktoba 20, mwezi wa 8 tarehe 23, tunatarajia watu wataongezeka zaidi. Na kwa makadirio tulionayo sisi kwa vyanzo vyetu vya taarifa, sasa hivi tuna zaidi ya watu milioni 1.2 ndani ya wilaya hii ya Kahama. Kwa hiyo ni wilaya kubwa sana kwa maana ina idadi ya watu, lakini tuna watu ambao ni wafanyakazi, wachapakazi wakubwa na wana ndoto kubwa, na ndiyo maana unaiona hii wilaya jinsi ilivyo vibrant.